Za dini, umeelewa? Nasaha za dini. Leo ndio mwezi 25. Jana alikosea akaniambia 25. Leo ndio mwezi 25 Shawwali, ambao sasa na tarehe 18 Juni, sawa? Wala mji wa ana amana liahyai, kwamba ibada matendo ya waliokuwa hai turadhu ala almauta, yanaonyeshwa juu ya maiti waliokufa. Wala mji wa ana amala alahyai, kwa matendo ibada za waliokuwa hai turadhu, ibada hizo zitaonyeshwa ala almauta, kuonyeshwa maiti. Sisi leo tunaposoma hapa Sheikh Madayubu aonyeshwa kule min ahlihim, kutokana na ahli zao, wa akaribihim, na ndugu zao. Fa in raau khaira, wale maiti wakiona zile ibada ni za kheri, farahu au farihu, wanafurahi, wastabshiru, wanapata furaha. Wadaau lahum bitathibiti, wanaombea wao nao kuthibiti katika kheri hizo, walistiqama, na kulingana sawa na kheri hizo. Mwanaelewa? Lakini wa in raau, endapo maiti wataona ghaira dhalika, sio kheri, wana mwanayo yule mtu afanya mambo mabaya, hazanu, sawa, wanahuzunika, wasaahu, wanaona vibaya, mara au lile ambalo wameliona. Asa maskini mtu umekufa, umeacha mali zako, umeachia wanao wafanya mambo ovyo ovyo. Wasaahum, linawaudhi, mara au lile ambalo wanaliona. Wadaau lahum, na wanaombea wao, bilhidayati, Mwenyezi Mungu awaongoze, wataufiki na awafikishe lila khairi, kutenda khairi. Muona hapo ndio inavyotakana mzazi, hata hivi leo uko hai, kila saa kuombea wanao uongofu na kuombea wanao khairi, sio kuwapiza. Mwanangu huyu ana wiki leo hajanipigia simu, hajanipa hela, Mungu amlani huyu. Wewe mzazi wewe sio sawa, huo sio Uislamu. Mtume akuamrisha hivyo eh? Sawa. Waqad qala alayhi salatu wasalam, inna amalakum, hakika matendo yenu, ibada zenu, turadhu ala karibikum wa ashairikum minal amwati, turadhu huonyeshwa, ala akaribikum, juu ya ndugu zenu, wa ashairikum, ndo jamaa zenu minal amwati, miongoni mwa maiti. Fa in kana khaira, ikiwa matendo yenu ni mazuri ni ya khairi, istabshiru, wanafurahi wale maiti. Wa in kana ghaira dhalika, kalu, wanasema Allahumma la tumituhum, usiwaue wale, hata tahdihi, mpaka uongoze maskini, kama hadaitana, kama ulivyotuongoza sisi. Muona maneno mazuri hayo eh? Kwa tufanyeni matendo mazuri, tuwafurahishe mashehe zetu, wazazi wetu waliotangulia, jamii yote ya Kiislamu eh? Wakale salatu wasalam, turadhul amalu yauma lithnaini wal khamis, huonyeshwa ibada matendo ya waja siku ya Jumatatu na Alhamisi, ala Allahi taala, kuonyeshwa juu ya Mwenyezi Mungu ala kwa ametukuka eh? Waturadhu ala al-anbiyai wa ala al-abai wal ummahati yauma aljumaa, na huonyeshwa hizo hizo ibada tena juu ya mababa na mamama siku ya Aljumaa. Mama yako aliokufa anaonyeshwa mambo yako siku ya Aljumaa, sawa. Fayafrahuna bihasanatihim, wale maiti wazazi wanafurahi kwa njema zinazotendwa na watoto wao. Mwanaelewa? Lakini fayafrahuna, wanafurahi maiti, bihasanatihim, kwa mema yanayotendwa na watoto wao. Watazdadu wujuhuhum nura, na zinazidi nyuso zao nuru, wa ishraqan, na kumereteka, wa ishraqan, na kuzagaza nuru au kumereteka. Fatakullaha, basi Waislamu wote mlipo duniani muogopeni Mwenyezi Mungu, wala tuudhu mautakum, wala msiwaudhi maiti zenu. Fatakullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wala tuudhu mautakum, wala msiwaudhi maiti zenu. Sawa, hii ni khatima, huu ni mwisho hadha al-umri, wa kuelezea umri huu. Sawa. Fi ashiyai, katika mambo ambayo tataallaku, yanafungamana, bima takaddama, kwa ambao wametangulia, watatasilu, na anaungana, bihi, na kwayo eh? Innahu, ila mjua, anna alkhalqa, kwa mwanadamu, yajtamiuna, anna alkhalqa, kwamba wanadamu, yajtamiuna, wanadamu wote watakusanyika, fil barzakhi, hapo barzakhi, pale kaburini, fil wakti alladhi, katika wakati ambao, baina nafkhataini, kati ya suri zile mbili, kuvuviwa suri mbili, liannahu la yabka fi dhalika alwakti, kwamba alivyo hapata bakia katika wakati huo, hata bakia minal khalaiki, katika viumbe wote, illa man, ila ambaye yamutu, atakuwa amekufa eh? Kala Allahu taala, wanufikha fi suri, patavuviwa suri, Faswaika man fi sama, watazimia walioko mbinguni, wa man fil ardh illa man sha Allah, ila ambaye Mungu ametaka. Watu wote wataanguka. Swaika kwa maana ya kuanguka, kuzimia. Sawa. Wa hadhihi an-nafkhatu al-ula, hii ndio suri ya kwanza, alati yamutu biha kulla hayyin, kwamba kitakufa kwa suri hiyo kila aliyokuwa hai, ndio hilo parapanda min almakhluqin, katika viumbe walioumbwa. Wala yabka illa Allah, na hata bakia ila Mungu mwenyewe tu, alhayyul qayyum, aliye hai aliye madhubuti, alladhi la yamutu, ambaye hafi. Wa hadhihi alqiyamatul ula, na hiki ndio kiama cha kwanza. Wa baada takunu qiyamatu thania, na baadaye kutakuwa na kiama cha pili. Sawa. Alati kiama cha pili ndio ambacho yuhi yahya biha, atahawika kwa kiama hicho, kula maiti, kila maiti biidhnillah. Yahya atahawika biha, kwa kiama hicho, maana ndio hiyo suri ya pili, umeelewa? Kula maiti, kila aliyokufa biidhnillahi taala. Wadhalika kauluhu taala, thumma nufiha fihi ukhra, kesha tutavuvia katika wakati huo suri jengine, parapanda jengine. Faidhahum kiamu yandhurun, hafla utaonao wanadamu wamesimama wanatazama, kila mmoja yuko hai kasimama asubiri, twendapi? Alotoshewa akatoshewa, anayejua endapi ajua. Sawa. Wa baina nafakhatain, na kati ya hizo suri mbili au mivuvio hiyo miwili ni 40 sana, ni miaka 40. Sawa. Wa ama alladhina istanarahumullahu fi qawlihi, na wale ambao Mwenyezi Mungu istanarahum, amewajalia nuru wao. Sawa. Fi kauli illa man sha Allah, istathnahum. Wa ama alladhina istathnahum Allah, na ama wale ambao istathnahum, amewavua wao Allahu Mwenyezi Mungu fi kauli illa man sha Allah, ila ambao Mungu ametaka wale, kama kumbuka kule, Ila datu istithna. Sawa. Fakad ikhtalafat fihim aqwalul mufassirin, fakad ikhtalafat, zimetofautiana, fihim, kuwaeleza hao mustathna walovuliwao, aqwalul mufassirin, kauli za wafasiri wa Qur'ani. Fakila, wakasema humul malaika, wakila al-anbiya, wakila ashuhadau. Waraja warujiha, imetuliwa nguvu hadha alqaul, hii kauli ya shuhada. Wakila ghairu dhalika, kauli nyingine pia si hao pia. Sawa. Wakale salatu wasalam, yakhruju dajalu, atatoka dajalu fi ummati, katika ummati wangu Muhammad, fayamkuthu 40, atakaa miaka 40. Qala rawi, mpokeaji wa hadithi asema, la adri, sijui 40 yauma au 40 shara au 40 sana ama, hajui. Mtume akasema 40 tu, iwezekana ni miezi, ni mwaka au ni siku zote, hata kama ni siku ni ngumu. Sawa. Basi atakapokuwa yupo zile katika hiyo wakati 40 zake hizo yupo Dajjali, fayabathu Allahu, Mwenyezi Mungu pale atamfufua au atamtuma Isa bin Maryam alayhi salam. Ndio kaona kiama kiko karibu, lakini pia bado kiko mbali. Sawa. Ata baada ya kuja Dajjali atasumbua watu, hizo 40 zake anaziendeleza, ima ni miezi, ima ni siku, ima ni mwaka. Katikati yake atafufuliwa Isa, ataletwa Isa na Mwenyezi Mungu, nenda kamshughulikie. Sawa. Kanahu Urwatu bin Mas'ud Thakafi, kana kwamba Isa aliofanana naye ni huu sahaba Urwatu bin Mas'ud Athakafi radhiallahu anhu. Faatlubuhu, Isa atamfuata Dajjal, fayahlikuhu, atamuua. Thumma yamkusu nnas, kisha watabaki tena watu, wataka watu 7 sinia, miaka 7. Laisa baina thinaini, hapana kati ya mtu yote adau wadui, watu wagombani kimya, watu wote amani. Sawa. Thumma yusirullah, kisha Mwenyezi Mungu atatuma rihan barida, upepo ulio baridi, min kibali Shami, upepo utatokea upande wa Shami. Fala yabka ala wajhi la ardhi ahadun, hatobakia juu ya uso wa ardhi yoyote. Fi kalbiha, alafu pana katika moyo wake, mithqalu dharratin min khairi, wizani wa sisimizi katika khairi wa imani na imani hakuna. Watakufa wote watu wa kheri, tabaki watu wabaya, illa kabadhatuhu, isipokuwa huo upepo utamkamata na utamuua. Mwanaelewa? Lakini Fala yabka, hata bakia baada ya kuja jipepo hilo jikali, ala wajhi al-ardhi, juu ya uso wa ardhi, hatobakia ahadun yoyote, fi kalbi, ambaye pana katika moyo wake, mithqalu dharra, wizani wa sisimizi, min khairi, miongoni mwa khairi, wa imana iman, illa kabdhatuhu, isipokuwa huo upepo utamkamata, utamua. Sawa. Hata wa inna ahdakum, mpaka itafikia mmoja wenu, lau dakhala fi kabadi jabali, lau aingia katika ini la jabali, katikati ya jabali, la dakhalat alaihi, wa upepo unamuingilia, hata takibidu, mpaka umuwage. Ye? La dakhalat alaihi, upepo ungelimuingilia huko ndani ya jabali, hata takibidahu, mpaka umuwage. Fayabuka shiraru nasi, watabakia waovu wa watu tu, masela wale mabaya mabaya, yenye roho mbaya, majambazi, majangili, wazinifu, washenzi, ndio watabakia. Fi khifati twairi, katika fufu, maelezo au kichwa cha ndege. Wa ahlami sibai, maelezo vizuri, na kwenye hizo nundu za wanyama mbuae. La yaarifuna maarufa, hao shekh hawajui wema wote, wala yunkiruna munkara, wala hawakanushi munkari wote hao. Fayatamathalu lahum shaitan, shaitani atajifananiza na wao, kisha atawafuata. Fayaqul, atawaambia, ala tastajibun, ala tastajibuna, hivi nyinyi wenzangu vipi hamjibu? Fayakuluna ma amarna, nini unatuamrisha? Fayamuru biibadati al-awthan, atawaamrisha waabudu masanamu. Ye? Fayakulu, atasema shetani, ala tastajibuna, vipi vijana nyinyi hivi mnaniunga mkono? Kwa nini amniungi mkono? Fayakuluna ma amarna, nini unatuamrisha mzee, tuamrishe. Fayamuruhum, Ibilisi atawaamrisha biibadati al-awthan, kuabudu masanamu. Wahum fi idirari rizkihim wa hasan aishihim, na wao wahum wapo katika idirari, ndio idirari riziki, kutirizika riziki yao. Riziki, wana mapesa mengi, wana hali nzuri, wana kila kitu sawa. Wa husna aishihim, na uzuri wa maisha yao. Thumma yunfau fi suri, kisha patavuviwa tena suri nyingine. Fala yasmauhu, hata isikia suri hiyo ahadun yoyote, illa asgha laitan, sawa, isipokuwa atasikia sauti hiyo inaitwa laitan, umeelewa? Warufia laitan, umeelewa vizuri, na atanyanyuliwa, umeelewa vizuri, laitan ndio kama vile natamani, natamani, ndio laita laita ile, umeelewa? Fa awalu man yasmauhu rajulun, sawa, yalutu, sawa, haudha ibili, haudha ibilahu, umeelewa? Mtu wa kwanza ambaye atakisia ni rajul, ni mtu yalutu, anayezungusha, umeelewa vizuri, haudha, anazungusha zungusha birika lake, yani lile zizi lake la nini mahitaji, zizi la ngamia lile, mwenyewe aujenga ukuta huo, haudha ibilihi, birika, umeelewa vizuri, la ngamia wake. Kala fayasaku nasi, hapo watazimia watu wote. Thumma qal thumma yursilullah, kisha Mwenyezi Mungu atatuma, ayanzilu mataran, itateremka mvua, kaannahu tallu, kama mvua ni kichuguu vile, jivua jikubwa, sawa. Fatambutu minhu ajsamu nasi, yataota au vitaota viwiliwili kutokana na mvua hiyo, viwiliwili vya watu. Ni mvua ya manii inasemekana, ndio yule ajibu dhanabu, ule mgudungudu ameneka hapa chini karibu na mwisho wa mfupa mgongo hapa karibu na duburi hapa, umeelewa? Kuna kijiraundi fulani kama kijiplastiki, hakiozi hicho, ndio ajibu dhanabu. Hiyo mvua ya manii itakinyesha kila hicho, mwili mzima utaoza, utaona mafunza au utaonekana chochote, hicho hakiozi. Kwa itakuwa hiyo mvua inapiga hivyo, kikipigwa tu mwanadamu wote anahuika wote, hata kama mkono uko Marekani, mguu uko Saudia, pua iko Gezani, umeelewa vizuri, sijui kichwa kiko Kinyatu, vyote vitakusanyika vile kwenye hapo alipokuwa hiyo mwenyewe ajibu dhanabu hapo, umeelewa?